Au walikuwa tu sherehe zao.
Wewe Christmas brother yako ama sister yako ako hosi, uko nyumbani ukifinya,
Yes. Of course hata unampelekea tumaua, hata tuma nini, fruits,
ama uende tu muone.
umuone tu, yeah.
Mi by the way it was a shock. Up to today sielewi how.
They did nothing.
New Year's the same.
Acheni niwape siri watu wangu. The best time ya kununua shamba ni wakati mwenye kunanyesha. And guys, leo niko maeneo ya Nanyuki. And guys, let me tell you, I have a prime land for you. 2.5 acres. Guys, kujeni niwaonyeshe. Come, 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 come guys. The shamba is just next to the slaughterhouse, guys. The land has clean water for household use, and guys, you can also use for irrigation. Get this 2.5 piece of land in Nanyuki only at 15 million Kenya shillings per acre with a ready title deed. When you invest in a fertile land, you invest in a future that never stops giving. For more information, call us on 0794 057 955, 0794 057955. Own a land in Nanyuki. So guys, welcome, welcome, welcome back. Just to remind you, always remember to subscribe, like, share, so that you can also, now pia comment, so that you can also be able to be part of the community that I always tell you that we are creating. Na leo tuko na Shiks, guys. So Shiks,
Yes.
Christmas imefika. Hakuna mtu amekuja kuona daktari wako. So of course wewe pia wewe hata unge celebrate Christmas maybe vizuri and all that.
At that point hata hakuwa anaweza kukula poa, so hata singe, there's no way ningemletea ati food poa. Just bought the chicken, nakumbuka ako ka chicken, I still see it. Hata sikuweza hata mimi kuikula, nirudi nayo home.
Juu ulipata situation yake iko mbaya ama what happened?
Hakuwa anaweza kukula, so I just thought we can, yeah, just trying.
Oh yeah. Yeah.
Yes.
Okay.
Yeah.
So Christmas nobody came.
New Year's nobody came. So hapa tuko Nairobi West, ni wao wamemleta hosi.
Na hawakuji kumuona. Si wangemwacha tu akae kwenye alikuwa.
Maybe mara moja kwa wiki. But mimi niko tu hapo daily. People are busy bwana. Watu wako kazi,
Hakuna kazi, ni manyoks. Manyoka hao.
Watu wako busy, wanashughulika kutafuta shilingi. So siku moja sasa tuko Nairobi Hospital. Siku moja mimi nimerauka tu kama kawaida. Okay, he went into a coma, akapelekwa ICU. And akipelekwa ICU, before aende in a coma, a call came through from the father.
Now calling you.
Akampigia mtoto wake, akapigia my husband.
Oh, okay.
Wakaargue sana.
Anaargue na mtu ako hospitali.
Mtu anaingia.
Did you know what they were arguing about?
Yeah. Alikuwa anaambiwa auze some properties, his properties.
Hey!
Okay, there was that suggestion, we sell some properties ndio to fund, because now there was no money.
To cater for, yes.
Mind you, this is 6 months na mna treat kitu inatumia pesa mingi sana.
Which makes sense kidogo. Yeah.
And he said no. Alisema hizo vitu zisiuzwe. So babake alimpigia simu kumuuliza kwa nini anasema vitu zake zisiuzwe, kwa hivyo hata yeye hatauza kitu yake kumsupport kama yeye haezi release vitu zake.
Na hizo zake.
And for him, now that I look back, he was like, that is the only thing that is left.
Yeah.
Inaweza achia huyu mdem na huyu mtoi.
Because looks like he saw maybe his time.
Nakwambia alikuwa anani prepare. Alikuwa ananiambia hii sasa Haniambii ni kwenda naenda, lakini ananiambia hii sasa hii mwili imekataa kazi kabisa. That was his way of preparing me.
So hadi aliona hata akiuza there's no need.
Yes.
Yeah. I get him.
So the dad was calling tugombeza mtu ati kwa sababu amekataa, na yeye akasema na mimi usi expect niuze anything yangu ama nitoe pesa zangu. And immediately after that he went into a coma.
Hata hizo mapressure.
Yeah. So nilikuwa naenda nafunguliwa, unajua daktari ako na rapport, alafu akisikia ni daktari mwenzao walikuwa wananiruhusu.
Oh. Yeah.
Watu wakitoka time ya kutoka, tunatoka sisi wote, then after few minutes tutaruhusiwa.
Unarudi. Yeah.
Nakaa hapo na kakiti, time yenye anaongea tunapiga tu mastori.
Oh my God. Yeah.
Now when he went into a coma, nilikuwa naenda tunakaa hapo. Sasa this is so new to me, mind you.
And you're so young. Unajua pia
Ni vitu zenye tunaonanga kwa movie.
kwa movies, yeah.
Nauliza daktari, uko sure ananisikia? So nilikuwa tunaenda nampigia story, nampea story za venye nikicommute, ati leo kwa matatu kulikuwa hivi.
Oh. Yeah. And he
'Cause us, we loved stories.
can't even respond.
Yeah. We loved stories and we laughed a lot. There's so many times nilikuwa naambiwa, ah, kashua huyo ni bibi yake. We were just happy couple. Hey, so when he was in a coma, there is this one thing. Nilirauka. Nikakuta brother yake amefika mapema. It was very unusual.
Hospitali sasa. Of course, they don't visit. So ni nini imechange?
Especially kusikiza daktari anasema nini, because daktari wake alikuwa anakuja around 6:30, 7. So nilikuwa nafika hosi mapema sana ndio tuongee na daktari.
Yeah.
I found one of the brother there.
Allah, okay.
Kaona kafanyiwa review yake. Then nikitoka, nilikuwa natoka sasa hiyo asubuhi, naenda kukunywa chai na chill tu. By then nilikuwa na hang around hosi.
Hosia.
Sijui kama ni ujinga ama ni nini.
No, si ujinga. Unajua pia huwezi just, you cannot just go and live your life when your husband.
By the way, nilikuwa tu nakaa kama ni waiting, kama hakuna ruhusa ya kuingia ndani, nimekaa tu huko nje, nimebangaiza tu.
But you see, of course, it makes sense because there's no way you're going to continue with your normal life and your husband is in a coma.
Maybe nilikuwa nafaa kukuwa na huko nikitafuta pesa.
I don't think so. Hi, how are you? Oh, you guys are coming. Aki, karibuni sana. Karibuni sana. I'll be waiting for you. All right, so thank you so much. Wait. I'm having visitors na sina waiting bay. Chende nikaangalie chini. Chini supermarket, nitafute waiting bay.
God have mercy upon us.
Oh my God!
Guys, I've gotten the waiting bay seat. And guys, let me tell you, anytime unakuja Chieni, thinking that you're going to buy one thing, you will leave with so many things because their prices are always fair, reliable, so that shows they are very affordable. And by the way, guys, as I can see, watu wa conference, you're sorted at an affordable prices. Watu wa kanisa, like every furniture you need, everything that you need, guys, Chieni got you. Tunabeba hii. So welcome back, guys, and yani hata sijui niseme aje. So now you woke up,
Yes.
ukaangalia simu, the brother has texted you, please tell me, anakuambia something positive.
I would have loved to tell you that, but the message said Kirosh passed on yesterday night.
Oh my God. That is your husband now. How did he know? I thought wewe ndio ulikuwa unafaa kukuwa the first person kupigiwa simu kuambiwa like.
You should have noted the point they moved him from Nairobi Hospital to ni wao walimuadmit, so they were the next of kin.
Yeah. What? So he's gone.
Yes. Niliamka nikashindwa sasa, okay.
How do you start this?
Aya, sasa I had a routine at least ya kwenda kumuona.
Yeah.
Sasa naanza wapi? Kazini yake alisikia tu manduru. Nikamwambia, kaniambia mimi niliona umelala na ulalangi hivyo, nikasema hey, maybe fatigue, wacha ulale, utaenda later.
Acha nisikusumbue, eh. So the cousin knew?
Hakuwa anajua, hakuwa anajua.
Ama hakuwa anajua? Okay.
Nikamwambia mi I have to go, mimi lazima niende hosi nikaone bwanangu. I called the brother, kaniambia yeah, that's it, sisi hata tuko kwa barabara tunaenda kuinform wazazi.
Oh my God. You as the option you are to them.
Mimi naweza dropiwa tu message.
Message, yeah.
Yeah, a bare message. I went and two friends came with me. Tukaenda and I saw my husband cold in a tray.
Yeah.
But nakwambia hawa watu wa morgue, kama ufuatangi watu wenye wanafanya content ya morgue, wafuate, 'cause hujui ile siku kitakuramba,
Kitakuramba, you're right.
hujui siku ile kitakuramba. So nikafika, huyo morgue attendant akaniangalia tu, alafu after manduru na nini nini akaniita akaniambia, hawa mmekuja nao ni nani? Nikamwambia this is my friend and this is a cousin to him. Akaniambia sasa, wacha nikuambie ukweli, your husband is gone, that is one. Number two, you don't have a family.
Mpaka morgue attendant na ame receive tu mwili tu saa hiyo ashajua.
Yeah.
Ehe.
Akaniambia first and foremost hawajaandikiwa nini, death notification kwa sababu hawana ID.
Yes.
And they were arguing you have the ID.
Yes.
Nikamwambia yes, I have the ID. Unakumbuka ile siku walikuja walikuwa wametoka mazishi? That day alichukua wallet yake akanipea ID wakiona. Kama mtu asiguzaguze vitu zake.
Yeah.
They were like, oh, unaweka yo wallet hapa hivi aje?
Yeah.
Nikamwambia no, vitu zangu zinakaa na my wife.
My wife, yeah.
So I had the ID. Niambia enda pale uandikiwe notification. Mimi sasa niko lost. I don't know what to do.
Yeah.
Jamaa ako hapa sasa, hata hakuna sasa ako kwa fridge.
Okay. What?
Nimeandikiwa notification. What am I supposed to do?
You've never even been in such a situation in your life.
This is someone who stood by me.
Yeah.
Huu ni mtu ame yeah?
Even against the family. Watu wanakuja wanamwambia, Oh. There is a time ilikuwa hiyo kipindi ya, I think bado ulikuwa shule. Ilikuwa hiyo kipindi ya Michuki. Nikikuja sasa safety belts nini hizo, hiyo wakati. Kuna wakati kulikuwa hakuna magari kwa gari zote zimeenda kwa line.
Yeah, hazikuwa na safety belt. Yeah.
Nimebebwa na marafiki. Anakuja naambia, unajua aje? Wewe umelala hapa kwa kitanda, bibi yako analetangwa na wanaume.
A sick person.
Yes, analetangwa na wanaume. And he waited for them. There were so many two scenarios zenye zilikuwa zina warrant waone ni kama kweli nimemroga. Akawasimamisha hapo, amekuja kumuona siku moja. That was in Kenyatta Hospital. Akamwambia, you don't know this woman.
Yeah. Mimi ndio nimekaa na yeye.
This is my wife. Ukiulizwa hata jina yake ya pili you might not know.
Hujui. Yeah.
So leave her alone. Akitaka kuletwa hapa na wanaume wote wako hii Kenya yote wamlete. Si analetwa kuja kuniona, wacha aletwe.
Yes.
Imagine.
Yaani hata hawana adabu.
Yeah, it was bad.
Mtu tu ako, yani a man is down there fighting for his life, alafu namletea maudaku hazi make sense. Unajua kuna watu wengine hawana utu.
Yeah.
It's very bad. And if you're that kind of a person, shindwe.
Shame on you.
Yes.
Yeah. So ameenda, nikapewa the certificate, nini, the notification, and I didn't know what to do.
So ukapeana ID.
I just went home.
Yeah.
Mind you, hapa niko kwa wenyewe. Nilienda nikakaa. Sasa drama wacha zianze. Mimi nilienda nikakaa. The following day nikarudi asubuhi, nikaenda kama routine. Sasa ni kama akili imeachilia.
Sasa unaenda kuona nani?
Naenda kuona my husband.
Oh God.
Nikaenda akanipia gloves. Then it was a holding nini space. Hawakuwa na morgue. It was a holding space. Iko tu, iko na freezer na nini, but ilikuwa trays na macurtains. Nikamwambia, imagine nitajitolea
Unajitolea kufanya?
nimuone.
Oh my.
Kwani nimekuja kufanya?
Yeah.
Sasa what am I supposed to do? I had a routine. Sasa what am I supposed to do with my life? Nani atanisimama na mimi kwa hii familia na everything that is gonna happen? Nikaenda day 1, day 2 na day 3.
Hata watu wa morgue walikuwa wanashangaa huyu.
I think wameona vituko tu, hawakuwa wanashughulika.
Yeah.
Niambia umekuja sawa.
Ingia.
The second day nikakuta sasa wamem preserve, mweka hizo nini, whatever the dawas they use. Mpaka naona kwenye amenini. Naangalia najiuliza, okay, what is life?
Yeah. So now
I was a church girl. Mimi nilikuwa nafunga, naomba. So at this point niko na disappointment ya God.
Ya God, eh.
Nauliza, hawa watu wote wakinifight, nilikuwa nakuambia Mungu nisimamie. Mungu jionyeshe, ni wewe tu.
Kwani uliketi?
Eh? God, ni wewe.
Yes, yes.
Sasa umeniaibisha.
Na umechukua mpaka mtu wangu.
Umeniaibisha kwa hao watu wote.
Yeah.
For sure they were waiting for this and it has happened. Kwani nilikuwa naomba nini? Nilikuwa nafunga nini? I was devastated.
Yes.
Hiyo the third day nikiprepare kuenda, ndio nilipigiwa na morgue attendant. Sasa ako mpaka na namba yangu.
Ushakuwa,
Namuuliza kama yuko, 'cause walikuwa wawili na huyo mmoja mbaba, huyo mbaba alikuwa anani allow time enough.
oh. Unaogopa mzee aende achukuliwe.
Akanipigia simu akaniambia, you know what?
Usiniambie walimchukua.
Usishinde ukikuja, usishinde ukikuja kwa sababu hata saa hii ni kumprepare na mprepare, jeneza iko kwa barabara, imeandikwa anapelekwa Nakuru. Oh yeah.
We?
Now at that point dawned on me, shit imekuwa shit. Mambo imeharibika. Ni hivyo.
Hapa hakuna kureverse sasa.
Sasa I was ready to see yenye nilikuwa naambiwa wachana na familia yetu ni watu wabaya. Nikajua haya.
But you see,
Sasa wacha ile walikuwa wananiambia ati nimeroga mtoto wao. Now I'm in for the dance.
like a 23-year-old, what harm can she do to this family? You just give her The time to mourn the husband. Hiyo tu ndo kitu yenye ilikuwa tu ngumu. Okay. Shock on you. Mzee anaenda.
Na wasikizanga mkiniambia I'm very strong. At that point I think hata mimi nilijiangalia nikajiambia, okay, Wanjiku, what are your options here? Ni uvurugane na hawa watu wanakimbizana na my husband venye ameenda, ama ni take my time to mourn. And I made a decision. Sitavurugana.
Mourn your husband.
Wafanye venye wanataka kufanya.
Yes.
I will do my own things. Nikachukua hiyo simu nikapigia the brother mwenye ana coordinate. Nikamwambia, oya, morgue mnapeleka morgue gani? Shangaa nimejua. Nikamwambia, imagine hata msificha fiche. I know what you're doing na mnamhamisha leo. Ni sawa, mtani update mazishi.
Ushainua mkono sasa.
Nikamwambia mimi, by the way, msidhanie kuna kitu nitawapinga ati tutaanza kuvurugana. I was there for him when he was alive. That's all that matters.
And he died knowing. He died knowing that you were there for him.
Sitakimbizana na maiti. Mwambia kama ni hivyo, you just fanyeni, you do you.
You do your thing.
At this point sina hata energy. How am I gonna fight a whole family?
Family, yeah. And
A well up family for that matter.
And you're only 23 years.
And sahi niko broke.
And you're only 23 years. Oh my God. We, hi, sawa.
Just a few minutes will be done.
Okay, thank you so much.
Yeah, you're most welcome.
So, what exactly do you guys do?
Get down in the car, one time give it all.
Yes.
It open, huh? Let me job.
Okay, so we're a tire center,
I fucked up this hustle, day we hustle, but the
Yes.
but we also do proper mechanical repairs. Like we have a fully fledged workshop within Nanyuki that we work with partner. We also have the Iron Man suspension systems, all these accessories and everything. If you need a roof rack, anything specific for the vehicle. For tires, we have all brands. And we deal with mostly Maxxis, the brand, but we also have other options. But for Maxxis, we give a 2-year or 1-year warranty. Even actually our accessories come with warranties.
Oh, nice.
Yeah, some of them come with 4-year, 7-year, 5-year, huge warranty. So we also sell tractors. They're all 4x4. And one is 60 horsepower, the other is 80 horsepower.
Yeah.
They're all German, but assembled in India.
Right.
So they're really, really good. And we do free, free delivery for the tractors. Yeah.
Oh, nice. So it doesn't matter where I'm from. Like, even if I live in Daiga, you guys are going to do.
No, no, no. Yeah, we'll deliver it to your farm. Yeah, for free.
Oh, nice. Oh, okay.
For free.
So nikwambia mimi sitaki, sitavurugana.
Let me mourn my husband.
The way I know.
Yeah.
Mazishi, nini hizo meetings za planning, sijui nasikia sijui zinafanyiwa sijui Karen, Muthaiga, sijui wapi.
They're not even telling you.
No, they don't want me anywhere. It was made clear the family will handle.
Let me try also to understand the family.
Yeah.
Ni nini mliulizana na hawa familia? Maybe kuna time unakaanga hivi una feel, by the way, maybe nilishawafanyia hivi na hivi na hivi.
No.
You did nothing.
No.
Okay.
No, hakuna.
Meetings zinaendelea tu, wewe unasikia hata waja kuadd kwa WhatsApp group.
Leta. Sasa marafiki wenye wako coast, colleagues zake wananiuliza what's going on, watu wana meet wapi, where can we contribute?
Oh.
Me, by the way, niliwaambia tu the family said they'll handle everything, there is no contribution going on.
Ujui?
Siku ya mazishi ikitoka nitaambiwa. Unajua kutakosa mtu mmoja kwa hiyo nini anaona this is not right, lakini haizi simama simama. So hao ni wao wananipea information. Nilikuwa na tunaambiwa, oh, imepangwa, imefanyika, imekuwa siku ni hii.
Yeah.
So nikipewa na relay information to the friends and colleagues.
So how was the situation, like how were you taking the whole situation, hiyo point yote? Like wewe umedecide sasa I'm not going to follow anything, sasa tu ni mourn tu bwana yangu. What was running in your mind?
At that time, I would say for the whole week yangu ilikuwa makasiriko na God. Ilikuwa makasiriko na God. Hata sikuwa, by the way, hata sikuwa nashughulika na what they are doing. Nilikuwa na makasiriko na Mungu. Nauliza how? How?
I pray you every day.
From day one mpaka kufast tuna agree unirudishie tu huyu mtu.
Then pap, umemchukua.
So mimi nilikuwa kwa makasiriko mingi sana na uchungu ya okay, you mean all that effort imeenda hivyo? It was so new to me. I had not lost anyone close to me.
Very close, yeah.
Yeah.
And now this is your husband.
Mtu amenipenda, tumekaa na yeye vizuri. Nimekwambia when we started this, those were my best 5 years up to date. He loved me
He stood by you even Yeah, even when his family didn't like you and all that.
and stood by me.
So maombolezi ikaendelea.
Ukapanga siku ikaannouncewa, nikapeana.
Hakuna hata siku hata moja ushaienda kwa maombolezi?
Wapi? Do you even know ni wapi inafanywa? Sasa ukiambiwa sijui ni kwa kazini yao, sijui wako huko Muthaiga. Muthaiga ni wapi unaenda kuknock kwa wenyewe?
Wewe tu hujaenda Muthaiga. Umetoka tu Mombasa kama umeingia Nairobi.
Hata hiyo time yenye tulikuja na jamaa akizunguka akisalimiana watu wote, he didn't go to those houses. He didn't go to those houses. So sijui, hii nasikia tu.
So did you have maybe a friend or someone mwenye alikuwa anakuambia, "Hey, kunaenda hivi na hivi na hivi"?
Yes, there was a cousin.
No, kwa ule cousin mwenye ulikuwa unaishi kwake.
Waacha huyo, kuna mwingine. Huyu sasa huyu hakuwa na kakitu.
Oh, another.
So hata hana say.
So hata hawezi hawezi msikika.
Ni yule tu alisahaulika kona na huko, lakini walikuwa wanasikizana na my husband.
Oh, ehe.
Ai, walikuwa wanasikizana sana. So kulikuwa na mmoja huko. Ni yeye anatuambia.
Anakuambia iko hivi.
Wamesema, oh. Sema ni sawa. By the way, I made peace. I was like, ni sawa.
As long as my husband azikwe.
Ni sawa ameenda.
Yeah.
Akiwa uhai nilimshughulikia. I think that's all that matters. So ikafika siku ya mazishi. Colleagues zake wametoka Mombasa na magari za gava. Hawafai kutravel usiku, so wamekuja mchana, wamekuja wamelala, barabara mpaka wamefika. Marafiki zangu wamekuja. So mi nimeenda home. With all this hostility, kwao na kwetu hakukuwa mbali. It's like 15-20 kilometers apart. So mi nimeenda kwetu. Mabeshte zangu wamekuja na mimi, wengine wamekuja asubuhi, watu wengi. So tumeenda morgue kulingana na time yenye imeandikwa. Ndio watu wanaenda. We went there some minutes to saa 2. Some minutes to saa 2 ndio watu wa view, then tuende tukazike. Tukafika. Mimi na jeshi yangu.
So now you're going for your husband's burial mwenye hata hujui plan ilipangwa nini.
I don't even know hata alivalishwa nini.
Unaenda tu blindly.
But I remember I made a call to the brother.
Yes.
Nikamwambia, sijui kama mlikuwa mnaongea na brother yako. But those rumors nasikia ati mnataka kumvalisha suti. Hey, brother yako hakuwa anapenda suti. Another thing, yeye alikuwa amesema hataki kuzikwa kwa shamba zao.
Na hiyo ndio wanataka kumzika huko.
Yeah, and they did. So I told them, nilimpigia tu nikamwambia. Namwambia mimi sipigani na nyinyi. I just wanted to relay that message because I don't know and I doubt, you know.
Yeah.
Sijui kama mlikuwa mnajua mtoto wenu.
So nao ni asubuhi, mazishi sasa ni kuenda.
Tukafika. Kaambiwa, oh, huyu alichukuliwa asubuhi, mmechelewa.
Wait.
I'm waiting.
Ngoja.
Nimegoja.
So wewe unaenda morgue kwenda ku view bwana yako. Unafika unapata unaambiwa ashatoka. Ashaondolewa.
Okay. Niko na maswali mingi, but
Uliza, utauliza. Uliza tu.
Kwani what kind of cruelty, inaitwa cruelty ama ni, oh my, is this?
God who failed me.
Ingewacost nini just to, okay, if they, of course they didn't want to do anything to do with you, for you to just come bury your husband, alafu uambiwe basi uende.
Then
So they don't one wamhamishe hospitali kama hata hujui. Siku ya mazishi they are taking the body.
And watu wako, first and foremost, walibeba mwili aje kule na niwe uko na original death notification?
What? The documents, yeah.
Now this is a hearsay. I was told they said, oh, Shiko ako in a bad state because amelose bwanake, ame misplace. So at this point people are like, no. Let me tell you, he was loved. Watu wako, why are they treating this man this way? He was respectable. Anafaa kuzikwa na heshima zake. Tunaweza simamisha hiyo mazishi, leta hiyo death certificate. Nakwambia sijui Mungu hupewa mtu tu ama wherever the energy comes from. Nikasimama nikaambia watu, guys, that is my husband.
Acha nini?
I was with him until the last day.
So
Tusianze kama wanataka kumvuruga in his death, let's not partake into that.
Yes.
Na nikamalizana. Dais zimepangwa, watu wameketi. Sasa mazishi imeanza.
So hawajakubali uende uone mwili.
Lakini kuna tension. Hawakunikubalisha. Hawakunikubalisha. So the villagers, kuna tension. Sasa kuna tension proper. Sasa burial ikaanza.
Did the villagers know what is going on? Ama?
They were confused. Let me tell you, juzi venye nime open up kuongea hiyo story openly. I know the people close to me know everything.
Yes.
But when I talked about it on my socials, even the village people are in my inbox.
Your page, yeah.
Umefanya vizuri kuongea. Tulibaki tukijiuliza what was happening and what was that.
Yeah.
Watu walibaki hivi. So mazishi ikaanza. MC ni kama ameambiwa hata asitaje kuna wife.
Hey. Hata eulogy haijaandikwa.
The first thing that was done by my close friends, 'cause nilikuwa nimepewa intel ati oh, eulogy ni kama haijaandikwa, sijui kama, I don't know what happened after that, 'cause ilikuwa imeandikwa. The first thing they did venye tulifika, waliitisha eulogy. Mi niko huku niking'ang'ana nione mwili, wengine wako huku. Nakwambia kulikuwa kama kunakaa funny. I wish I can see, if there was a video I can see what was happening, but I can tell the emotions were high.
Yes.
Hawa wako huku wakikimbizana, wacha tuone hiyo. But ilikuwa hapo imeandikwa. Lakini sasa MC ako huko, hataki hata ku acknowledge. Wamepeana, what are they called, tributes.
Bibi ana.
Sasa wanataka ati kwenda to the next section. My friend stood up. Alienda akasimama hapo na huyo MC akamwambia nipe hiyo mic.
Whoa.
Na akaichukua na akasalimia watu na akamwambia, hey, naitwa fulani wa fulani. And I'm a friend to this family. Not this family. Hii family yenye imefiwa.
Yes.
I'm a friend to the person lying here and the wife. And the wife is here and the child. So kama watu, kama hamkuwa mnajua ako na bibi na mtoto wako hapa na tuko na tribute.
Yani they're not even recognizing even the child. Okay, wewe wanaweza kosa kurecognize. They didn't even recognize the child. How inhumane.
Yeah. So I don't know. I don't know. Nilifika mahali nikajua watu wanaweza kuwa wabaya. People can just choose to be bad people.
Yeah.
Unaweza ishi na watu na watu.
Sometimes hata yani watu kama hao ni mpaka shetani anaangalia, anawaangalia, ana take notes.
Anawapigia salute.
Hata ingekuwa ni mimi siwezi fanya something like that.
Yeah.
Ehe. Mkapewa tribute.
So akachukua na akasoma tribute yangu na akauliza hapa hii nini ya family hakuna kiti ya nini? Viti zikatafutwa zikapatikana. Watu wako huko na maaibu the family. It was drama, but it was traumatizing for me. I was feeling bad that we were Burying him in such a manner.
Imagine, a very respectable man who had friends.
Who had friends. Na alikuwa na heshima zake, si mwizi.
Very bad.
Hiyo ndio ilikuwa ina run through my mind throughout. I was like, no, he did not deserve this.
True.
Last respects. Ay, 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 tungemfanyia kitu moja safi.
Alafu unajua hata kitu yenye inafanya nasikia vibaya ni kwamba wewe you did not want anything from them.
No.
You just wanted to bury your husband.
And go.
Na kama ni shamba mlikuwa mnaitishana basi. Si ungekuwa saizi ushaenda Sayuni pia.
I know. Yeah.
Because I don't understand, wewe you are not asking for anything.
No, mi nataka tu tumalize na nizike bwanangu and that's it.
Si ati ni bibi wa pili mnapigana. It's family.
Na it's family.
Na familia I guess basi walikuwa wanatafuta, walikuwa wanataka akikufa wachukue mali yenyu sasa.
They were in better position. Hawa ni watu wako na mali. So to me, what stood out, it was just humiliation. They didn't love their child.
True.
And I was just a collateral damage.
They didn't love him. That is true.
Because kama unapenda mtoto wenu, do right by them. Do right by them.
Especially kumpatia the last respect. Because if he was asked to say, my wife should be the one doing this and this and that.
Saa 7 mchana na dakika 15 ndio niliekelea maua. It was done.
Yeah.
Yani ni kimbiza kimbiza tumalize.
Saa 7.
Nakwambia saa 7.
Hata ni burial gani inaisha saa 7. Naona mostly zinaenda mpaka 3.
Luckily. Luckily. Picha za hiyo time zinatokanga mpaka na taa. Unakumbuka picha mpaka time.
Yeah, na tukuja na time. Oh my God.
It is there documented. Ndio niliekelea maua.
So ni haraka haraka, maliza tu peleka yeye.
Na venye looking back, you want to prolong.
Yeah. Hamtaki hiyo time ifike.
You know, hamtaki iharakishe.
Hiyo time ya kumrusha kwenye shimo ni hiyo.
Ati mnaharakisha kupeleka kwa shimo.
Yeah.
Yes. It was that fast. Sasa kitu ingine naweza ongeza. Tumemzika. So people now, even the villagers, they want to condole with me. They just want to tell me something.
Yes.
No, usijali. Someone approached me. Akaniambia, tunataka kuja hapa, tuko na hii group, tunataka kuongea na wewe. Kamuuliza, and who are you? Because at this point,
You don't know anyone.
kaniambia hapana, we schooled with daktari na tuko na word tunataka kukuambia na kakitu tunataka kukupea.
Yeah. Oh my God.
At least.
So a few steps nimerudi hapo. Wanaongea, "Oh, still remember daktari from our high school days," na wenye wameinteract na yeye akiwa hosi, akifanya kazi.
Sorry, yeah.
And now they have the kabahasha. Tell me why their younger brother walked in.
Hey, Shetani.
Alikuja akauliza, "No, kama kuna mchango yoyote inapelekwa kwa nyumba."
Hey. These people called you. They knew what they were doing.
Walishaona drama yenye imehappen hapo, they know what they were doing. Mmoja wao akasimama akasema, "No, hii yetu si mchango. Watu wa michango kama wako na michango watapeleka. Sisi hii ni token na huwa tunatoa tunapea either the wife or the husband.
Bibi.
Na hii ni ya Mama Natasha." Wakanipea. Jamaa alikasirika.
Of course.
Na mimi nikajiambia, hapa tuta cause commotion, tuko bado kwa compound ya wenyewe. Walimzika hapo kwao kwa nyumba nje. Sema, I was like, tokeni tuende. All my friends wote walivurumisha magari wakaenda home.
Kutoka.
Sasa kwetu utadhania sasa ndiko mazishi ilikuwa.
Mkaenda kwenyu sasa.
My uncle alitafuta huyo The brother.
The brother now.
Akamwambia, "We are out. Sisi tuko na heshima zetu. Venye mmefanyia mtoto wetu, I think that was bad and we are out." Tukatoka tukaenda.
So burial imeisha tu hivyo.
Burial imeisha hivyo.
Mmeenda kwenyu.
Mimi nimeenda kwetu, nimekaa, nimejiconsolidate, nimejiambia, nimerudi tena kuanza life. That was the end.
With your child.
Never heard from the family again.
They didn't even call you?
Till today hawajaiona hata huyo mtoto wao.
So like it was done and they were done with you completely. Mpaka wa leo.
Mpaka wa leo.
How many years?
13 years. 13 years this January.
But I'm happy you're happy now.
I am okay.
You're glowing.
I am okay. And the reason why I have finally shared this, ndio watu, unajua watu unyamaza tu. Watu ni wabaya huku nje na watu wanapitia.
And they choose to be bad.
People just wake up and choose to be bad. It is not about you. What people do to you, it's not about you.
Very true.
It is always about themselves.
Them.
It is about how they carry themselves, and that's it. Period.
And I mean, I always tell people that if today I mistreat you, it's a decision that I've made.
It is a decision you have made.
So it's not that they did not know what they are doing. They knew exactly what they were doing.
They knew. They knew. They knew.
So have you ever, do you forgive them? Ama?
Mimi hata sina mahali kwa kubeba watu. I have a lot. I have ambitions.
Yes.
I have life going on. Mi sina mahali kwa kuweka. Imagine hata sina bitterness. What happens with me? Najua kuna even those sister-in-laws and brother-in-laws. Kutana hivi, I don't even remember their faces. I forgive and forget.
God gave you the grace ya kuerase kila kitu kwa akili yako.
I will never forget what you did to me.
Yes.
But it is not a burden. It happened. You chose to do that.
Yes.
That's okay. Yeah.
Well,
So watu ni wabaya hapa nje.
Very true.
Na watu wataamka waamue tu kukuwa watu wabaya. And the other thing I would say, according to this story, let's be kind. Let's be kind.
Yes.
Huyo mtu ananifanyia hivyo ni mtu ako na wasichana na ana expect wataenda waolewe kwingine.
Very true. Very true. Na hadi anawaombeanga waende waolewe.
Let's be human. I didn't deserve everything I went through.
Very true.
I did not deserve. That was bad.
Very bad.
That was bad.
And kama hatutaongea hizi stories, watu wengi wanaendelea kusuffer.
And I'm sure there's so many people pia wame go through that. And let me tell you, Shiko, today you've spoken to so many people wenye pia hao they don't know what they could have. Kuna wengine wame hold on tu kwa familia, wanakuwa mistreated. But now you see, for you, will let go and now you have the peace.
I let go.
So today you've spoken to so many people, and I believe that you are going to encourage so many people through this video. And okay, I'm very sorry for whatever happened.
It is okay. Imagine life goes on.
Yes.
Usiishi kwa hiyo kitu ili happen. Usikuwe tena victim. Ni sawa it happened, but pick yourself up and go.
So, Shiko, I'm actually shocked, and that's why I'm saying people decide to be bad, because you were once family when that day, when Daktari, your husband, was alive. This is someone who maybe they could introduce you, like, this is my sister-in-law. So you were family. But now because he's gone, they just choose to be cruel and mistreat you. And also not even recognize your husband and also your child. So I feel like it's a very sad story, but just like I told you, you're going to talk to so many people. Today you have talked to so many people na watu watalearn because watu wanakapitia hapa nje.
Watu wanakapitia.
So do you keep in touch? Maybe do you even know what is going on kwa hizo familia, the mother-in-law, the father, the whatever, the uncle, whoever?
I imagine, funny enough, I don't go looking, but somehow information comes.
Of course, yeah.
Imagine your mother-in-law, your father-in-law has passed on.
Haya, they died.
Yeah.
Okay.
Kuna tu updates utapata from very random people. Watu wengine hata siwajui.
Okay.
Especially on my socials. By the way, watu wengine siwajui 'cause maybe ni watu waliniona nikiwa young.
Naomba kusamehewa kwa ile point yenye nataka kusema. Because they thought they'll not die when they were mistreating you. But now they are down there. Allow me not to say rest in peace.
I wonder wanaambiana nini in the other world.
Exactly. But when you're treating or when you're mistreating someone, jua tu pia wewe, what goes around comes back around. What goes around comes back around. And I don't know why people just choose to mistreat an innocent woman. Unajua ingekuwa ni mali mnaulizana, ningesema yenyewe maybe. But hakuna kitu.
Walikuwa na mali. So hata kama walikuwa wanakimbizana na mali, wao walikuwa na mali.
Unajua wewe ulikuja hapo ukatuambia uliolewa sababu ya kashida.
Mimi niliolewa kwa sababu ya shida, lakini mshahara sio hiyo ilikuwa nini. Whatever we had we created. Hata kama niliolewa kwa shida, nilienda ka bed sitter kako tu na kitanda na meko. That is where I started.
And you build everything.
We built whatever we had, we built. Yeah. Kwa sababu he believed in my small brain then.
Alafu watu wanakuja kucheza.
And he saw the ambition in me. He saw me the zeal in me. He believed in me.
So now I have a question.
Yeah.
Sababu now it's been 13 years. Iko mtu ama sasa ulisema I'm not going to get married, but you're still young. You look so young. So unajua kidogo kidogo, are you planning to get married? Sababu nataka kushona kitenge. Yaliyopita si ndwele, so are we having someone?
Itakuwa ngumu.
You didn't see that coming.
Hey, sasa hiyo imetoka wapi? Itakuwa ngumu. Hakuna mtu. Mimi saa hii napambana kulea. My daughter is in form 3.
Okay.
Napambana kwanza nimalize kulea.
You look like you're 30.
But we can come back and talk of another story because I mistake, nilifanya mistake kidogo hivi karibu nijikute kwa ndoa kidogo.
Kwa ndoa ingine. Lakini you're still a girl in love.
After that. Kwa sababu I believed Yes. And what I saw, I thought it is the same. Huku nje nikatoka kikaniramba.
Tena.
So I have a son.
Hey! Okay.
Yeah, I have a very handsome son. 11 years. Yeah.
Now that should be another story.
'Cause hiyo nayo nakwambia my life is a movie made.
So you remarried, then ukarudi uka ama ukawachwa ama?
Wacha tusipeane sana, uni-invite tena ndio nitakuja kukunywa kajuice nikiwapea story.
I will definitely do that. I will definitely do that.
My life is a movie and I love using my experiences.
Yes.
Even on my pages, I rarely tell people's stories. I tell my own stories.
Yes.
Kwa nini? Like this story I just told you. Mimi naweza himiza watu. If you're a woman out there, umekapitia hivi na in-laws, let the burden go.
Yes.
Usijibebeshe mizigo. They just chose to be bad people.
Bad.
There's nothing you can do about that. Chukua watoto wako ama mtoto wako, enda ukalee. Usiishi hapo na makasiriko. Enda uanze, hata kama utaanza zero. Hata mimi nilianza, nirudi square one. Nikaanza, nikajijenga, na ndio maana nimefika hapa. People just choose to be bad people.
Yes, true.
And bad people are out here, disgust in parents, brother, sister, father, mother.
Family, actually ni family.
Ni how?
Yes.
How? These are the same people tulikuwa tunagombana na my husband kwa sababu nimetumia mama yake pesa. Aniuliza kwa nini unamtumia pesa?
Hata wewe ndio ulikuwa unasema, hata wewe ndio ulikuwa unashinda kumwambia twende tuone familia yako.
Hata kwanza, by the way, that is, niulize any regret I have, it is just that one. Singemrudisha kwa familia yao. Tungekaa tu.
Yeah.
Tukae tu town, tukule maisha.
Pambane na hali yako.
Nisingemrudisha nyumbani. Nisingemrudisha nyumbani.
But you did it.
That is the, but I did it from an honest space.
Yes.
I was coming from a good space.
And that is who you are.
Yeah.
A good person.
Yeah.
Generally, like that is who you are deep down.
Yeah.
Even God knows that is who you are.
Yeah.
Because I understand that huwezi taka pia kukua na familia yenyewe unasikianga ati mother in law sijui anakuwa mjai enda kumuona.
Yeah.
So that is who you are, just a good person who landed in bad hands. But it is what it is.
It is what it is.
Naona una glow. Tafuta mtu sasa.
Nitafutieni mtu. Hello, acha niangalie kamera. Hello, nitafutieni mtu. Na watu wao wasinivuruge.
Waki, aki, woi, huyu msichana amepitia mambo mingi sana. Make sure hamjamvuruga.
Yeah. Yes.
So thank you so much, Shiko, for coming. Me, I believe that we'll be having more episodes zako because I've been following you na naona huyu msichana, by the way, nyinyi mnaonanga tu wasichana tu huku nje.
Thank you. Yeah, sure. Yeah.
You don't know what they are going through.
Wewe, Tukismile.
Actually, if right now I'm asked ati unakaa miaka ngapi, I would say 30. Ka age mate kangu hapo tu kidogo kidogo. You look so good. Hebu imagine you stayed.
Thank you. Yeah.
Unajua saizi ungekuwa unakaa mama wa 70 years.
Could be.
No, it's true because one, unataka kukaa hapo umehold.
Nimecling.
Hutaki kuondokea familia, familia haikutaki. Unajua kuna kitu mbaya kama kukua mahali penye hautakwi.
Yes. Go where you love.
Yes. So I'm super proud of you because of the decision that you made.
Thank you. Thank you.
And to women wenye mko hapo, starting zero is not a big deal. It's not a big deal. You can start and rise.
Any day is a starting day.
Any day is a starting day.
Every day is a starting day.
Yeah. So guys, thank you so much, Shiko. Mimi najua tutakuhost tena na tena.
Thank you. Yeah.
Uko na story mingi by the way. Now and mumfollow uko Facebook. And you're going to learn a lot. So guys, thank you so much for this. Remember to subscribe, like, comment, and also share, guys, with friends. Share, yeah, like, let's create a big community. Na kama pia uko na story, ni DM pale, tubonge, ukuje uongeleshe watu, because at the end of the day, we are learning. At the end of the day, we are encouraging each other, we are motivating each other. So guys, thank you so much. It is what it is. Nawapenda sana. Yeah, cheers
Adios. Yes.
to girl power.
Yes.